Vita ya kiuchumi inaanzia ulipozaliwa. Anawasimulia, mimi nataka kuwa mtu mkubwa, wanakasirika. Kuna vitu vingine siwezi kukwambia. Unaweza ukaenda nyumbani kwenu ukampiga hata dada yako makofi, kwa sababu ndugu zetu wako tayari kwenda kwa waganga. Sitaki kaka afanikiwe, atatusumbua. Unajua anavuta bange mganga. Ndugu zetu wanakwenda kutushtakia mabaya. Ndugu zetu, nilimuona mama mmoja anakuja kanisani kwangu hapa, anakuja kutubu. Baba, naomba unisamehe, niombee toba kwa mtoto wangu wa kwanza. Nilikwenda kwa mume wake nikamwambia mwanangu alikuwa malaya. Asante sana. Mwanangu huyu alikuwa malaya, mwanangu katoa mimba 20, naomba usimuoe. Kwa hiyo jamaa akafunga ndoa na mtoto na huyo mwanamke, wiki 2 jamaa akamuacha. Hakumpa sababu, kwa sababu aliyemwambia ni mama yake, na jamaa anajua mama yake hawezi kusema uongo. Baada ya muda yule mama akampokea Yesu, akaanza kuwa mwokovu, akajua hii ni dhambi aliifanya kwa mwanae. Anakuja kwangu kuniambia nimuombee. Nikamwambia sasa mimi nikuombee kwa nani? Kwa Mungu. Mtu yuko hai, uliyemfanyia hivyo yuko hai, kamfate, kamfate, si ni mwanao, kamwambie mimi ndo nimevunja ndoa yako. Mimi siamini ndugu, 100% mia IPM siamini. Nimeambiwa niwapende, sijaambiwa niwaamini. Kuna utofauti wa kupenda na kuamini. Tofautisha hapo, kupenda na kuamini. Hawa maandiko anasema, akasema hata mimi ndakusujudia. Baba mzazi wa Yusufu anamwambia mwanae, hata mimi nitakusujudia. Kumbe hata baba anaweza akaumia kuona mwanae anafanyaje, anapiga hatua. Ndio maana nikiona wazazi wako wanakupiga vita, mimi kama IPM hekima yangu siwezi kuambia ni mzazi wako, kwa sababu utamchukia milele. Nitakachokifanya ni kukuombea rehema na kukutenganisha na nguvu za giza, ili upige hatua ufanikiwe wakiona kwa macho yao mawili.